Tunaona tupo katika kipindi ambacho mashabiki hawataki kabisa kuwaelewa wasanii. Unaweza kusema kwamba wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa mwathirika namba moja katika hilo. Zungumza kwa niaba ya wasanii wenzako, una kitu gani cha kuwaambia mashabiki ambao hawataki kabisa kusupport kazi zenu kwa kipindi hiki?
Mi napenda kusema kwamba niongee, niseme labda kwa niaba ya wasanii wote wa Tanzania, ni kuwaomba mabosi zetu ambao ndo mashabiki kwamba watusamee, na ikisema kwamba naomba radhi kwa niaba ya wasanii wote kwamba wazidi kutusupport, wazidi kutushika mkono, kwa sababu sisi hatuwezi kutembea bila wao. Wao ndo watu ambao wanafanya sisi tuonekane wasanii. Kwa hiyo naweza kusema tena, narudia tena, ni kuwaombea msamaha wasanii wote, na mimi nikiwepo, kwa sababu na mimi pia ni msanii. Kwa hiyo ni kuwaombea wasanii wote radhi kwa mashabiki zetu, kwa mabosi zetu ambao ndo hao mashabiki. Yes. Mimi naweza kusema kitu sio kama imeniwekea ugumu, lakini nikifuatilia kwamba nikiona sasa hivi mabrother zetu ambao wapo kwenye game, sababu mimi ni msanii ambaye ndo naingia sasa hivi kwenye game. Kwa hiyo kwamba sijakutana na ugumu, lakini nikiangalia kwa mabro kwamba naona ugumu ambao sasa hivi unatokea huko mtandaoni. Kwa hiyo sasa kitu kama hicho kwa mimi ambaye naanza pia kinaniathiri. Hivyo basi napenda tena kurudia tena na tena na tena kwamba niombe radhi kwa niaba ya mashabiki zote, kwa niaba ya wasanii wote, kwamba watuie radhi sisi wasanii pale tulipoteleza, basi watusamee, maisha mengine yaendelee.